Hekima ya Mungu kwa Ulimwengu wa Haki na Uadilifu na Daktari Jim Richards. Kwa nini niliandika kitabu hiki? Kuna uongo mmoja wenye nguvu ya kutosha kushawishi ulimwengu wote na kulazimisha ulimwengu wote na binadamu wote katika machafuko, uasi, ghasia na uharibifu wa ustaarabu kama sisi tusijue. Kusudi la kuanguka kwa uchumi ni zana kuelekea lengo la kuwa na ulimwengu wa wasomi bila tabaka la kati, ambapo kuna matajiri wa umma na wale wanaowahudumia. Zaidi ya yote, tunafaa tuamke. Tunapaswa kuwa na nuru katika ulimwengu wa giza, chumvi inayoponya na kiwango kinachorudisha haki ya kweli. 2. Hasira ya ulimwengu. Hasira kubwa iliyoonyeshwa Amerika sasa hivi na sehemu kubwa ya ulimwengu leo ni kilio cha haki, sheria na matumizi sawa ya sheria hizo, yaani haki ya jamii. Mtu mwenye busara zaidi milele kuishi alitoa onyo hili la dini. Je, si kushirikiana na wale kutokana na mabadiliko kwa msiba wao utainuka ghafla na nini na nini na hasira kubwa itajaa ulimwengu na uharibifu ambao huwa wawili wanaweza kuleta. Hiyo ni Methali sura ya 24 mstari wa 21 mpaka 22. Maandiko hapa yanatueleza juu yanayoungana na onyo la Paulo katika Wagalatia dhidi ya uzushi ambao inahusu roho ya chama, kikundi, mafikra, vyama vya siasa, madhehebu au tu kufuata shauku ya wengine. Kuwasilisha makosa maswali ni usumbufu wa busara mbali na kile kinachosababishwa na mzozo mkubwa kati ya wawili. Wakati hisia zinatuendesha, tunaingia katika kile ambacho Biblia inaita matendo ya kimwili. Namba 3, tumefikaje hapa? Jamii zetu ziliacha kufuata maagizo ya Mungu juu ya kulinda wasio na hatia na matokeo kwa wahusika wa uharibifu, na vile vile mfumo gani unafanya kazi kusaidia maskini. Maskini na maskini sio maskini tu, ni akili alipewa mbovu. Dini ilipotosha uelewa wa yale Mungu ambao anaaminia kuhusu maisha yao. Basi haki raia ataokoka na atatoka katika mawazo ambayo ulimwengu umempa, ambao unamrudisha nyuma. Mbali zaidi, taifa lolote linahama kutoka kwa Mungu, haki ya kijamii mapema itaanguka kijamii na kiuchumi. Habari njema ni kwamba tunaweza kumaliza mtiririko huu wa uharibifu na kuzuia mateso ya mabilioni ya watu, lakini inabidi kuanza na waumini ambao wako tayari kuacha itikadi zao za kidini na kubali neno la Mungu. Namba 4, uongo sote tumeamua kuamini. Haiwezekani Kutambua uongo mpaka tujue ukweli. Uongo wa shetani ni kwamba tunaweza kuwa na ulimwengu bora kwa kuacha mpango wa Mungu na kuamua mema ama mabaya ama haki kivyetu sisi wenyewe. Huo ni uongo mkubwa. Hii inaitwa uovu au uasi. Jamaa inabidi kujua ubora sawa wa maisha unaofaa na unaotokana na Mungu. Lakini tumeonyeshwa ni uongo, na ulimwengu umeleta vitu ambavyo vinakaa kama ndivyo maisha ambavyo havihusishi Mungu hata kidogo. Kwa miaka 60 ama 70 iliyopita, kila kitu ndani ya jamii ya Kiamerika imelenga kutokomeza maarifa yote ya Mungu. Mafisadi, mantiki ya kilusifa inasema kwamba haujaumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hivyo una udhibiti juu ya maisha yako au matokeo duniani. Wema na ubaya ni kazi ambayo tunazitoa sisi wenyewe. Kulingana na mwendo wa sasa wa kitamaduni na sheria za kibinadamu, wakati haki iko imepotoshwa, viumbe vyote havipatani na Mungu na msingi umeharibiwa. Zaburi 11 mstari wa 3. 5. Kutambua uadui na ukweli. Wakati adui ni wazo badala ya mtu, mikakati ya vitendo ya kutatua shida ni ngumu. Sio kila mtu anayeshiriki katika uharibifu wa taifa anafanya kazi kutoka kwa nia mbaya kabisa. Uchoyo na nguvu mara nyingi ndio wakosaji. Wengi mara nyingi hujiona na maoni yao kuwa bora kuliko wengine. Malengo ya wasomi yanafaa kwa wajinga ambao huwa hawahitimu wa vyuo vikuu ambao hawajawahi kupata kazi za kweli au kuunda biashara. Wakati walikuwa na kazi, mara nyingi walikuwa kazi za serikali ambazo hazihitaji na hazijui hatari ambazo ziko kwa ubinafsi. Wanauelewa udogo juu ya jinsi ulimwengu wa kweli unavyofanya kazi. Number 6, wajibu wa kibinafsi, kujitolea na kufikiria biashara ni wazo ya kigeni na mara nyingi huchukuliwa kuwa mbaya na isiyo ya haki. Watu hawa ni watu wasio na akili, wasio na ufahamu pia. Kuamini mwisho unahalalisha njia nzuri, kwa sababu wa Amerika wanafikiria ya kwamba kazi za kigeni zinaletwa na Wachina, na Waafrika nao wanasema kazi zao zinaletwa na Waamerika. Hawaamini kwamba hiyo watu wana haki ya kutumia hewa wanayoipumua kwa sababu wanaichukua kutoka kwa wale wanaostahili. Wasomi wanakubali wazi kwamba mamia ya mamilioni watakufa mchakato wa kuanzisha agizo hili la ulimwengu mpya. Yesu alionya kwamba ulimwengu ungefanya hivyo unapuuza ishara zote za wakati na tukumbuke katika uharibifu, kama tu ilivyofanyika kabla ya Noa na mafuriko katika Biblia. 7. Kwa nini hatutaki kujua?
Wengine hawako tayari kusikia kwa sababu hawataki kutii. Kiburi, majivuno na maoni ya kibinafsi hupofusha wengine. Wanachukua ujinga wa makusudi. Tangu kusikia na kutambua hufanyika katika moyoni. Lazima tugundua kwamba mara tu tunapoamua tunataka kitu, tunafanya moyo wetu kuwa mgumu kwa chochote kinachoweza kutuzuia kukipata. Yesu alieleza kuwa kusitikiza kuona hutufanya tuwe vipofu. Yohana 9 mstari wa 41. Wengi hawataki kuvuruga njia yao ya maisha, kwa hivyo hawataki kusikia kweli, wakati wengine hawataka kufikiria kwa sababu inaleta shida kubwa sana hivi kwamba kubali itakuwa zaidi ya mtu mmoja angeweza kuvumilia. Number 8. Je, tunaweza kusoma na kuelewa ishara? Kamwe kabla ya hapo maonyo ya Yesu hayakutokea ulimwenguni pote. Alituonya hivyo sisi inaweza kusimamisha hafla hizi au kujua jinsi ya kuzishinda wakati sehemu zingine za dunia zinaanguka. Yesu alianza kufundisha kwake juu ya mwisho na onyo kali kwa ufahamu ili watu wasiwe wadanganyifu ama wengine waweze kudanganywa. Jihadharini msije mkadanganywa na mtu. Yesu alikuwa wa kusababisha ukweli kwamba kila mbinu ya uharibifu itakayojadiliwa imejikita katika udanganyifu. Ikiwa ni ya Mungu, watu hawaamini. Ikiwa ni ya ulimwengu, watu wanaamini. Wanaweza kukomesha hafla hizi wanapomwamini Mungu na yale ambayo ameamua. Number 9. Katika Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 11 inasema kwamba tunaweza kumzuia shetani kutowaua watu na kutokuwa na ujinga wa vifaa vyake. Vifaa hapa maana mtazamo wa akili au mawazo. Wasomi hawawezi kuharibu taifa na imani kubwa kwa Mungu. Kwa hivyo mabadiliko ya kwanza kwa mtazamo ni maoni yako juu ya Mungu. Tunafaa kuelewa ya kwamba jinsia zetu zinafaa kuelewa upendo wa Mungu, bali sio uhalifu, usherati na mambo mabaya yote ambayo yanatokea katika biashara ya dawa za kulevya. Tabia hizi potofu zote za dhambi zina wasiwasi kwa watu kukataa maadili na maadili mazuri ya Mungu. Uongo ni silaha zilizoundwa kubadilisha maoni yako, ambayo husababisha kubadilishwa njia unapofikiria. Panga na ufanye maamuzi. Panga na ufanye maamuzi unaodhibitiwa na maoni yako na mawazo yako hapa duniani, mawazo yako ya kindani, sio vya mwanzo mwenye mamlaka wa nje. Fanya udhabiti na maoni yako ya mawazo ya ndani na sio mawazo ya kinje.
tu. 10. Vita na uvumi wa hizo vita. Yesu haelezei mambo ambayo hufafanua kuwasili kwa mwisho wa wakati, lakini yeye ndiye ameelezea matokeo ambayo husababisha mwisho. Hizi ni ishara za nyakati. Lazima tukumbuke, asemi haya ni mwisho wa nyakati. Anasema hizi zinaongoza kwa mwisho wa wakati, lakini sio mwisho ambao kanisa limeelewa kuwa inamaanisha. Neno la kinyumbani la uvumi inaweza kutafsiriwa kama kusikia. Inaonya kuwa kutakuwa na vita, lakini ni uvumi tu, upendeleo, kutia chumvi, ama ripoti za ghafla za kashfa zinazoshinda mioyo ya watu kwa uoga, kusengenya, kusikiza au hadithi za kurudia zinazolenga na kugeuza watu dhidi ya Mungu, dhidi ya Mungu. 11. Kila siku vyombo vya habari ulimwenguni vinaandikisha na kuchapisha habari ambazo si sahihi. Wanaambia watu toleo hafla kulingana na venye wanataka. Kila vyombo vya habari vina habari zao tofauti kulingana na venye wanataka ulimwengu usikie. Na Wakristo wavivu ambao wanaona ni rahisi kusikia na raha zaidi kukiuka neno la Mungu kuliko kuwajibika kwa kile tunachosikia na kuamini. Mchakato unaostahili jambo linalofafanua mfumo wa kisheria wa Amerika na ni moja kwa moja nje ya kanuni ya Mungu ya kiraia haki, na inasema mtu hana hatia mpaka athibitishwe kuwa na hatia. Pande zote lazima zisikilizwe na taarifa za mashahidi lazima zikubaliane kwa utawala wa watu. Hakuna jambo la Mungu, neno wala sheria ambalo watu wanafuata katika ulimwengu huu wa sasa. Tunashindwa kutambua kwamba wakati utawala wa sheria umekuwa kabisa umeharibiwa, itakuwa ni sisi kwenye kesi kwa imani zetu, na kutakuwa na mtu aliyebaki kupigania haki zetu. Namba 12. Usifadhaike. Angalieni msifadhaike, kwani haya yote lazima yatimike, lakini mwisho ndio bado. Bado hatujafika mwisho. Hebu fikiria hekima ya maneno yake. Hofu imekuwa katika utoaji wa kutokuamini na ni hisia mbaya zaidi hata katika Biblia. Yote ni sababu ya ukafiri pamoja na matokeo ya kutokuamini. Hofu hufanya iwe vigumu kumsikia sauti ya Mungu mioyoni mwetu. Hapo hatukuweza kuweka katika vita au hali ya kukimbia, lakini hofu hutuweka katika vita na hali ya kukimbia. Lakini hakuna hata moja ya hafla hizi zinazoonyesha kuwa tunafika ama tunafikia siku za mwisho, maana mwisho hauko karibu. Lakini tunaona matokeo yanayotokea wakati huu yana lengo hilo. Wao sio Nasibu, kuruhusu kuenea kwa uvujaji wa sheria isiyodhibitiwa kwa kusudi la kukomesha haki asasi za kiraia, kufungua njia kwa jamii ya uasi katika sheria. Namba 13. Habari njema ni kwamba katika hatua hii bado hatujapitishwa hatua ya kurudi. Yesu alisema matokeo haya yote yalikuwa mwanzo wa huzuni. Hivi vitu viko ilivyosababishwa na ulimwengu na uovu kwa kusudi maalum la kuzaa ulimwengu bila kujua Mungu. Agizo hili la ulimwengu mpya litakuwa mfumo mpya wa serikali ambayo itamaliza uhuru kama tunavyoijua. Itafungua isiyoeleweka ukosefu wa adili na kutendewa unyama dhidi ya maskini na wasomi. Lengo la udanganyifu ni kutofanya tuhofu kwamba hatuna msaada. Labda uharibifu zaidi ni hofu ya kuchukua msimamo, hofu ya kuruhusu sauti zetu zisikike wakati tunaweza kufanya mabadiliko. 14. Taarifa: taifa litainuka dhidi ya taifa. Nguvu kubwa haiwezi kupinduliwa na mipango ya kitaifa hadi taifa bila kuingililiwa. Bora njia ya kushinda nguvu bora ni kutoka ndani. Tangu Vietnam, Amerika imepoteza kijeshi kwa sababu chache tu rahisi ambazo zingebadilishwa. Katika mataifa mengi yanayoendelea ufisadi ni isiyofikiriwa. Maskini wanaonewa sana. Ufisadi unaotokea katika Amerika hulenga kufanya taifa bora. Ni mchezo wa kimataifa wa udanganyifu tu kupitia vyombo vya habari vya ufisadi, ujinga raia hawajaelewa hadi sasa. 15. Vikundi vichache vya kigaidi vya ndani na vyombo vya habari vilivyoharibiwa na wanasiasa viko hutumiwa na wasomi na ulimwengu wanaofanya ajenda mbaya. Ni nini kinachotokea kwa unawai nchi zinazokusudiwa kudhoofisha serikali, kuyayumbisha mataifa mengine kwa kuharibu umoja na kuanguka kwa uchumi wao ili kujenga kuta za tamaa na mateso, kwamba wote mataifa yote ya ulimwengu yatajisalimisha kwa wasomi wa utandawazi na utendawazi ili kuokolewa. Tangu tunajua ugonjwa, tunajua tiba. Lakini ikiwa waumini hawatasimama, Yesu zaidi ya watu wa kanisa wa kisasa aliweka maadili ya kimungu mbele ya usahihi wa kisiasa. Tembea kwa upendo kulingana na neno la Mungu zaidi ya uvivu ambao unaingia katika ulimwengu huu. Tutakuwa kiwango ambacho hubadilisha ulimwengu na kurudisha haki za kweli katika maisha yetu. 16. Kulima 16 16 Kuchochea vita vya kikabila. Biblia inasema taifa moja litapingana na taifa lingine. Katika lugha awali anasema ethnos litapigana na ethos. Ethnos. Neno hili linahusu makabila. Ukabila ni matokeo ya kugawanya idadi ya watu katika aina ya uadui na vikundi. Kitaifa, kitamaduni, jadi, kikabila, mababu, rangi na hata zaidi. Wagalatia 5:20 mpaka 21 inasema hivi: chuki, mabishano, wivu, hasira, tamaa, ubinafsi, mafarakano, uzushi, kikundi, uuaji, ulevi, tafrija na kadhalika ni kazi ya mwili. Vita vya kikabila husababishwa na ukweli kidogo uliochangiwa na mkubwa kiasi cha uenezi, utupu na ukweli, na uliwashwa na wachochezi wa kitaalamu wanaoshawishi matatizo, kisha kupendekeza mmoja dhidi ya mwingine kwamba ujamaa ndio suluhisho. 17 17. Huko Amerika, ubaguzi wa rangi ni mahali dhaifu kwenye ukuta ambao umepigwa na adui kwa angalau miaka 100. Mbinu ya propaganda inayofaa ni kuwasilisha ujamaa kwa kwamba sio ukoo ama what inaitwa community. Ilichukua miongo kadhaa ya kuosha ubongo hadharani, shule na vyuo vikuu kuwaleta kwa bidii yao ya sasa isiyoelekezwa. Zaidi, nguvu za kiserikali zimeunganishwa na zimeleta ukosefu wa usawa zaidi, umaskini na unyanyasaji wa nguvu kupanuka. Kila ahadi iliyoshindwa ambayo viongozi wanakataa kukubali jukumu zimesababishwa na zimeleta mahitaji ya dhabihu zaidi kutoka kwa wafuasi. Nini chache na ni chache, watu wachache sana watajua hii na wataelewa ukweli huu. Kama vile ujamaa ni mabadiliko ya ukomunist. Ukomunist ni mpito kwa ushetani. Ukomunist hawataki ulimwengu kujua jinsi ushetani ulivyosababishwa kuundwa kwa ukomunist. 18 18. Kuunda ulimwengu wa waathiriwa. Kuunda ulimwengu wa waathiriwa. Kuhamisha raia kutoka kwa maadili na maadili ya Mungu inahitaji fikra ya mwathiriwa kukumbuka ya kwamba ya kukumbuka chochote ambacho Mungu amekisema. Ujamaa unaahidi ulimwengu wa haki na wa haki ambayo inawaleta wote pamoja, na vyote vile ambavyo vinawahusu vyote vinashirikiwa sawa. Lazima kuwe na imani iliyoenea kuwa ukosefu wa usawa umeenea hapo awali. Mtu anaweza kuzingatia hitaji la ujamaa.
Inachukua miongo kadhaa na juhudi za bidii za washiriki wengi bila kuchoka ili kufanikisha lengo hili la ufisadi. Walimu huunda dhana ya ulimwengu ya mamilioni ya watoto na inaweza kuwa na ushawishi mkubwa kuliko wote. Zaidi ya vijana, hasira, vurugu na watu waasi walikaa katika madarasa kutoka darasa la kwanza kupitia shule ya kuhitimu, lakini kile walichopata haikuwa elimu, ilikuwa ni kuoshwa ubongo. Kusoma ni ujuzi mmoja ambao Biblia inatuamuru tuwe nao. Wow. 19. Watu ambao hawawezi kusoma hawawezi kufanya utafiti. Wanajua tu kile wengine huwaambia. Hii ndiyo mbinu ambayo vijana wamezidiwa na shida ya kufikiria ambayo lazima iwe kuharibiwa. Wamekasirikia ulimwengu, wanakusanya chuki kati yao na wengine. Lakini hawa vijana wenye msimamo mkali hawajui sana na wanapendelea kufanya utafiti wa kibinafsi. Walijifunza toleo la uongo la historia, waathiriwa wanaumia. Lakini wale walio na mawazo ya mharisiriwa hukasirika na wanataka kulipiza kisasi, kusaidia waathiriwa wenzao na kukataa neema ya Mungu. 20. Ubaguzi wa rangi. Ubaguzi wa rangi. Ufafanuzi wa ubaguzi wa rangi ni ubaguzi. Ubaguzi huu umeletwa na umeleta shida na ghasia nyingi katika ulimwengu unaonekana na watu au watu kulingana na kabila lao au kabila tu. Kawaida moja ambayo ni wachache au ni wachache na wengi waona ni kama wametengwa. Leo ubaguzi wa rangi umefunuliwa upya kulingana na sheria mpya zote. Kulingana na sheria mpya zote, inaonekana ni wazungu tu wanaweza kuwa wabaguzi kutokana na ufafanuzi mpya wa ubaguzi wa rangi. Kilio kwani haki ya rangi inaonekana kuwa kilio cha vita kwa kulipiza kisasi na adhabu. Daktari Martin Luther King hakuendeleza kisasi na kisasi, aliendeleza usawa. Yeye hakuuliza matibabu maalum ya weusi, aliuliza nafasi sawa. Lini watoto hupewa visingizo vya kila wakati kwa tabia mbaya? Huwa watu wazima ambao huvunja sheria, mipaka na sheria ukitarajia msamaha kutoka kwa matokeo. Wale ambao wanahisi kama wao ni waathiriwa mara nyingi hueleza ama hukosa shukrani, na wale wenye haki wanahisi wengine nao wako na deni. Mungu anahitaji watu wote bila kujali rangi, elimu au malazi. Tambua ya kwamba anaweza kutuwezesha sisi sote kufanikiwa wakati tunaamini na kutumia hekima yake kufanikiwa. Wajibu wa kibinafsi ni udhaaniwa kama upendeleo weupe na kubadilishiwa na ujumbe wa kupinga Mungu kwamba watoto wote na rangi zina haki ya maisha. Yesu hakusema tufundishe kabila fulani ama kikundi fulani.
Kuwa wanafunzi wake, alisema makabila yote, makabila yote. Mimi siwezi kuongea kwa ulimwengu wote sasa, lakini ubaguzi halisi unaoangamiza Amerika ni ubaguzi wa kisiasa na viongozi wa kisiasa wanaofaidika ambao huunda mgawanyiko wa chuki kati ya jamii kwa faida yao ya kibinafsi. 22. Kutetemeka mkubwa, mtetemeko mkubwa. Katika Mathayo 24 mstari wa 7, Yesu anaendelea, na kutakuwa na njaa, tauni na mtetemeko ya ardhi. Tauni neno si katika asili ya Biblia, lugha ya Biblia, lakini njaa, mtetemeko ya ardhi ni katika maandishi ya asili. Ni muhimu kuelewa kwamba Mungu hasababishi chochote cha mambo ambayo Yesu ameeleza katika maandiko haya. Haya sio matendo ya Mungu, ni matendo ya mwanadamu. Katika uchukuaji wa kikomunisti wa Uropa na China, njaa ilikuwa ni njia ya kiuchumi ya kuondoa mamilioni ya watu, kama uhaba wa chakula au njaa. Haimaanishi wazi ukosefu wa chakula kwa sababu hii za asili kama mafuriko au ukame. Watu zaidi wamekufa njaa katika nyakati za kisasa kwa sababu ya njaa iliyobuniwa kwa makusudi. Wow. 23. Mtetemeko ya ardhi yaongezeka kote ulimwenguni. Hata mtetemeko ya ardhi, matokeo ya mwanadamu, uharibifu na uharibifu wa dunia. Mahali popote mabwawa yanajengwa, kuna ongezeko la mtetemeko ya ardhi. Uzito wa maji katika maziwa yaliyotengenezwa na mwanadamu hawezi kuungwa mkono na dunia. Vivyo hivyo, wazimu kufikiria ni wazimu kabisa, ama ni jambo la kushtua kufikiria tunaweza kutoa mamilioni ya galon za mafuta kutoka duniani na sio kuwa na mabadiliko ya kijiolojia. Upimaji wa nyuklia chini ya ardhi bila shaka unachangia matatizo haya. Jambo la kushangaza, neno la Kigiriki tetemeko la ardhi linaweza kumaanisha kutikisa yoyote aina. Shida zote za ulimwengu zilizotajwa hapa juu hakika zinasababishwa kutetemeka. Hiyo ni kile wamebuniwa kufanya. Wasomi wanataka kutikisa tumaini lako na imani yako kwa Mungu. Wanataka ujisikie kuwa kukata tamaa, kukosa msaada, hata utauza roho yako kwa chakula au ulinzi. Biblia inazungumza wakati ambao wanatheolojia wengi wanaoita anguko kubwa, mbali watu wataacha imani yao na kuachana na Mungu. Wow. 24. Ugonjwa, utunzaji wa afya na udhibiti wa kijumla. Serikali imehitimisha ikiwa hakuna hofu ya kushambuliwa na nchi nyingine, wangeweza kuchochea hofu zingine. Hofu kubwa na inayohatarisha maisha inayoongoza watu kuamini ni serikali tu inaweza kuwasaidia. Watu wanaogopa sana ugonjwa bila kujua kwamba karibu dawa zote za kisasa zinaingiliana na mitokondria, kupunguza nguvu, Kuzuia utendaji wa kinga na kusababisha uchungu sugu na magonjwa mengine sugu katika miili yetu. Watu wasio na akili wanafikiria huduma ya afya iliyotaifishwa itafanya huduma ya afya ya kila mtu sawa, lakini yote itakuwa sawa sawa. Chochote serikali inajihusisha na kuwa ghali zaidi, kutofanya kazi vizuri na kupoteza yote huruma ya kibinadamu. Utunzaji wa afya ulitaifishwa ni mtego wa kifo kwa jamii huru. Mara moja serikali inadhibiti huduma zetu za afya, tunaweza sote kuondolewa kwa urahisi inavyohitaji kikundi maalum cha watu kuchukua chanjo moja ya kutisha zaidi. Vitu ambavyo vitatokea mara moja ni chanjo cha kulazimishwa, licha ya hatari kutoa njia ya kudhibiti serikali. 25. 25. Katika nchi zingine chanjo ni lazima. Ikiwa watu hawatachukua ijayo chanjo ya coronavirus, wana hatari ya kupoteza ufikiaji wa mafao yao ya kistaafu, kusafiri na kupungufu mengine. Unaweza kuuliza, unadhidi chanjo? Mimi niko juu ya upotezaji uhuru wa kuchagua, na mtu yeyote akiweka chochote mwilini mwangu bila idhini yangu, ujuzi wa nini na athari zake, kupoteza uhuru wa kuchanja, na mtu yeyote akiweka chochote mwilini mwangu bila ujuzi wangu wa nini na athari zake. Katika ulimwengu wetu wa kisasa, magonjwa ya malipuko yatakuwa zaidi uwezekanavyo kwa kuundwa katika maabara ya vita vya kibiolojia ilivyotolewa duniani ili kupunguza idadi ya watu, kudhoofisha uchumi uliopo, kuunda hofu kubwa na machafuko, na kuchukua udhibiti wa uchumi mpya. Nani angeamini kuwa virusi visivyo na uthibitisho sio inavyojulikana kwa mabaya zaidi kuliko virusi vya misimu inayoweza kudhoofisha ulimwengu na uchumi wote, kufunga makanisa na kukiuka haki zetu nyingi za kimsingi na kibinafsi. Machafuko hutoa kutokuwa na uhakika na hofu ambayo inasukuma watu kubadilishana uhuru kwa usalama. 26. Mwanzo wa huzuni. Yesu alisema kuhusu huo msukosuko, hii sio mwisho. Kisha alieleza kuwa mwanzo wa maumivu ya kujifungua. Kama ilivyoelezwa hapo awali, mwisho kama unavyotumiwa hapa hauongei kuhusu mwisho wa wakati. Nguvu ya concordance umefafanua kuwa ni kuweka nje kwa ajili ya kuhakika ama kuchukua hatua au lengo fulani. Vizuri, hatua kwa lengo la kama kikomo. Hii bado inaweza kuwa kidogo haizieleweki mpaka tuilinganishe na neno huzuni. Huzuni kutaja uchungu kama mama wakati anapata mtoto. Mwisho anahusu Lengo maalum. Yote mabaya yalisababishwa na sayari ni matokeo ya mpango mbaya wa mtu. Kusudi ni kuunda mpya agizo la ulimwengu, jamii ya ulimwengu inayokataa maadili yote. Maadili na maadili tunayohitaji kwa utaratibu wa kijamii na haki. Kwa mfano, anataka kuharibu familia. Hii ni enzi ya uasi, sheria mbaya ama uovu. Siri ya uovu ilikuwepo ulimwenguni tangu Ibilisi alipojitokeza kwa bustani ya Edeni. Wathesalonike wa pili mstari wa 7. Wow. 27. Luciferians huendeleza uongo kwamba Mungu amekasirika na anatafuta tu kudhibiti mwanadamu mbio zake. Moja ya uongo wao wa kidini huitwa enzi kuu. Mtu aliwapa wanadamu mamlaka juu ya sayari hii nyuma katika bustani ya Edeni. Wakati maana ya enzi huwa inabadilishwa, uongo ni huu: Mungu anatawala kila kitu. Kwa hivyo kila kitu kibaya kinachotokea ni cha Mungu. Ikiwa Mungu ni upendo, hakungekuwa na vita, njaa, uhalifu, mateso au maumivu katika hili ulimwengu huu. Baada ya yote, yeye ndiye anayedhibiti haya mambo yote. Na huu ni uongo mkubwa. Mungu hakuumba mtu kwa wake mfano na sura. Luciferians wametudanganya hivyo kwa miaka mingi. Mungu aliwapa wanadamu mamlaka juu ya sayari na dunia. Sasa huu ndio ukweli. Inaonekana jamii kuwajibika. Mwanadamu ndiye anawajibika zaidi, sio Mungu. Inachagua kuleta machafuko au amani, haki ama uasi duniani. Inatokea kulingana na nani na kile tunachoamini. Dhana ya kibibilia ya laana ni wakati watu wanapofanya uchaguzi licha ya maonyo ya Mungu, na pale uovu wenye uchu wa madaraka, watu wenye tamaa na kanisa lisilostahili lililojeruhiwa, lakini bado hujachelewa. Sisi kuwa na hekima ya neno la Mungu tunaweza kuleta haki duniani tena. Haleluya. Tunazaa nini? 28. Baadhi ya uchungu wa kuzaa ambao Yesu alizungumzia ni mikakati ya machafuko ya kijamii iliyoundwa kutuleta katika ulimwengu bila Mungu. Rushwa inachukuliwa nafasi ya maadili ya kazi. Watu ufaulu kwa sababu tu ni waovu na hawaumizi wengine. Moja ya mambo ya msingi ambayo hupotea katika agizo la ulimwengu mpya ni upendo kwa watu. Wanaona upendo kama uhalifu, udhaifu. Wanaona upendo kama udhaifu wao. Kuwahudumia wengine sio lengo la kupendeza kwa wasomi. Lengo lao ni kuwa wengine wanawahudumia. Njia pekee ya kuondoa ushawishi wa Mungu duniani ni kuwaondoa watu wanaomjua Mungu.
Wakristo na Wayahudi watashtakiwa kwa kila jambo mbaya linaloweza kufikiriwa. Hao ndio walimwengu waliopitisha sheria zinazolinda wauaji, vibaka na wezi wakati hawafanyi chochote kwa raia wanaotii sheria. Hao ndio kusababisha ghasia na machafuko mitaani. Wow. 29. Wanaruhusu wasio na sheria kuchoma nyumba na biashara za watu waaminifu wengine wenye bidii chini ya uongo wa huruma. Wanawachilia wauaji na wahalifu wa vurugu kutoka gerezani, kuwarudisha kuua tena. Mwanzo wa huzuni na uchungu wa kuzaa ni mwanzo wa ulimwengu mpya. Agizo: jamii ya wasomi inayodhibitiwa na serikali ya ulimwengu mmoja. Tunaweza kuacha hii sasa, lakini mtoto akizaliwa tu itakuwa imechelewa. Tume ya kwanza iliyopewa mwanadamu kutoka kwa Mungu ilikuwa ni kutawala na kutawala kabisa. Tulipaswa kudumisha haki ya Mungu ulimwenguni. Ukosefu wa haki wa leo ni mchanganyiko wa kile uovu hufanya kutokea na nini uoga na wasioamini wanaruhusu kutokea. Oh my. 30. 30. Kile unachokiona sio utakachokiona kila wakati. Watu wachache hutofautisha tofauti kati ya kile wanachokiona na kile wanachokiona. Tunaona kwa macho yetu, lakini ubongo wetu utafsiri ukweli kulingana na imani zetu na hukumu. Ukiunda upya kile tunachokiona na kusikia, wakati mtu ambaye amekuwa kukasirika kunaelezea kile walichokiona au kukisikia. Maelezo yao hayatokani na ukweli, ni udanganyifu, upotoshaji wa ndani ambao unakanusha ukweli au ni bidhaa ya udanganyifu wa nje. Wanapata maumivu yanayosababishwa na mtazamo wa kufikiria wa tukio, sio tukio lenyewe. Tukio hilo linaweza kuwa limetokea, lakini sio kweli lilitokea jinsi ilivyokuwa na uzoefu. Hatua ya kwanza ya kutatua kosa ni kuamua ikiwa ni ya kujitakia au vitendo vya makusudi vya wengine. Katika Mathayo 7, Yesu anatuonya juu ya maumivu ya kujitolea ya hukumu. What?